Msitu huu wa Pagale ni moja ya misitu inayosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na sehemu ya msitu huu inaendelezwa kama shamba la miti inayopandwa miti ya mitiki. Kwa hiyo kuna uwekezaji mkubwa wa serikali katika eneo hili, na msitu huu ni moja ya misitu ya madakio ya maji catchments, ambayo kwa kushirikiana na msitu wa milima ya Mkingu katika eneo hili ndio inayotiririsha maji yanayoingia Mto Wami. Na Mto Wami mnafahamu umuhimu wake, ni mto ambao unatiririsha maji yanayotumika na wakazi kwanza wa eneo hili kwa kilimo kikubwa cha maeneo haya, lakini wakazi wa Morogoro, mkoa wa Pwani na maeneo yote ya Chalinze na maeneo ya Mlandizi yanapata maji kutoka Mto Wami ambao unatokea eneo hili. Na TFS kwa kutambua umuhimu wa msitu huu ilifanya jitihada mahususi za kuhakikisha unaimarisha ulinzi wa msitu huu, na ndipo tukajenga kituo hiki ambacho ni kituo mahususi kwa ajili ya ulinzi wa msitu huu. Na mnaona sasa wahalifu hawa ambao wanaingia katika msitu huu wakitaka kufanya shughuli zao za kibinadamu za kilimo au kulisha mifugo na kunywesha mifugo maji ndani ya hifadhi, wameamua kutishia juhudi za serikali za kuhifadhi msitu huu kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kiikolojia, na hivyo kutaka kufanya matumizi ya msitu huu kwa faida zao binafsi. Kwa hiyo kwa mwaka huu peke yake tupoteza askari na wananchi jeshi la akiba ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi sita katika mapambano dhidi ya kulinda na kuimarisha usimamizi wa misitu hapa nchini. Kwa hiyo vita hii ni kubwa, na nitoe wito kwa kweli kwa viongozi katika mamlaka mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatoa msukumo mkubwa katika ngazi zao, hasa katika ngazi za vijiji, kuwabaini wahalifu wote wanaopanga njama za kuvamia misitu na wale wote wanaojificha katika vijiji hivyo kwa madhila tu ya kutaka kuvamia na kushambulia askari wa jeshi la akiba, askari wa jeshi la uhifadhi.
Kwa uharibifu uliofanyika, tumefanya tathmini ya awali na tumepata kwa upande wa nyumba tu ni zaidi ya milioni 25, na vitu mbalimbali vilivyochukuliwa ambavyo tumeweza kupata thamani yake iko zaidi ya milioni 14. Kuna baadhi ya vitu kama vitambulisho hatukuweza kuvipatia thamani kamili, lakini jumla yake inaweza ikafika milioni 40. Zaidi ya milioni 40 ndizo ambazo zimepatikana kwa tathmini ya awali. Kwa sasa hivi jinsi watu wanavyokamatwa na vidhibiti, inaonekana kwamba hawakuwa jamii ya kifugaji peke yake, walikuwa na jamii nyingine ambao hawahusiki na ufugaji, lakini ni watu ambao wanasemekana wanakuwa na lengo la kama kulipa kisasi, kwa kuwa walikuwa wanaishi kinyume cha sheria ndani ya hifadhi ya Pagale na waliondolewa mwaka 2017. Kwa hiyo walikuwa wanatekeleza kisasi chao, lakini tunashukuru tuliwahi, sababu bado kwa maelezo wanayotoa baadhi ya watu wa taarifa inaonekana walikuwa na lengo mpaka la kuteketeza hizi nyumba. Kwa hiyo tumewahi tukaimarisha ulinzi na tumeokoa nyumba za serikali, zitakarabatiwa, zitarudi katika hali yake na uhifadhi utaendelea kama ulivyopangwa. Hatutaweza.